Zaburi 121 mstari wa kwanza inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Endelea.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa.
Ni neno mzuri inatuambia tuinue macho yetu, tutazame mlimani, mahali msaada wetu unaweza kutoka. Msaada wetu haiwezi kutoka kwa watu wa dunia, haiwezi kutoka kwa watu wetu, unatoka kwa Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu hawezi miguu yetu isogezwe. Maandiko inatuambia hata washa jua itupige, atatulinda. Na tukitoka juu kuna watu wanatokanga asubuhi wanaenda kazi, neno inatuambia atatulinda tukitoka na tukirudi, ako juu yetu. Na neno inatuambia anatufunika na uvuli, hakuna ubaya inaweza kutupata. Kwa hakika akitufunika na hiyo mavuli, hakuna ubaya inaweza kutukaribia. Ni sisi tukae tu kitazama hiyo mlima, juu mlima inatoka kila kitu. Ona Waisraeli wakati walikuwa wamekimbizwa na Farao, hawangekuwa na usaidizi, ila ni kuangalia kwa mlima mahali msaada wao ungetoka. Kama wangekuwa wameangalia mtu, Farao angewasika. Lakini vile waliangalia, walitazama mlima, hawakuwezwa. Biblia inatuambia mahali walikuwa ni mahali hakuna mtu angewasaidia, ile Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa kutazama hiyo mlima, Mungu akawasaidia, akafunika, akatuliza hiyo bahari, akatengeneza njia ndio waweze kuvuka. Ilikuwa mto mkubwa, hawangeweza kuruka na umwili wao, ila kutazama mlima mahali usaidizi wao ungetoka. Kwa kutazama hiyo mlima, Mungu akawasaidia, akatengeneza njia kwa bahari, wakaweza kuvuka. Hawa jeshi wa Farao kufika hapo hawakuweza. Mungu akawasha wafike hapo katikati ya hiyo njia, maji ikawasama, wakaenda. Kwa hivyo wapendwa, tutazame hiyo mlima. Mlima iko na kila kitu. Ukiitazama Mungu atakuonekania. Usizame mambo ya dunia. Mambo ya dunia ni ya kuisha. Tukae kwa Mungu tukitazama mlima, na Mungu atatusaidia. Na tusitangatange. Juu huko nje siku nzuri jameni. Tukae hapa, tufunikwe na hii mavuli ya bishop. Na tukifunikwa na hiyo mavuli, hakuna chochote Tufikia. Na Mungu awabariki.